Jambo la kwanza na la muhimu, tunatakiwa kwenye kila shule kufungwe vifaa vya kuzimia moto, na kuna shule ambazo zinapika chakula kwa maana ya watoto wetu wanapata chakula shuleni. Kifaa hiki kinaitwa fire blanket au blanketi maalum la kuzimia moto eneo la jikoni. Pia tunatakiwa tuwe na vifaa hivi vya kuzimia moto ambavyo kitaalamu tunaviita portable fire extinguishers, vizimia moto vya awali. Sisi sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi yetu ya pili ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wanafunzi na watumishi wa shule hiyo husika wajue namna ya kuvitumia. Huu mtungi una hiki kipini hapa kinaonekana kama kina rangi nyeupe, kinaitwa safety pin au pini ya usalama. Kabla hujazima moto unapaswa kuiondoa, unaivuta inatoka, na baadaye unaandaa mrija. Huu mrija ndio utakaopitisha poda iliyoko humu ndani kwenda kuzima moto. Kwa hiyo unaichomoa, kuiandaa ni kuichomoa, na baadaye unabeba kulingana na mkono wako wenye nguvu, mwingine kushoto, mwingine kulia, lakini unabeba na utatakiwa sasa mkono wako ule unaobaki unaosalia ushike hiyo pipe. Kwa nini inashikwa? Na inapaswa kushikwa mwishoni, sio mwanzoni. Naomba mtaaluma wilaya unisaidie Mike. Unapaswa kuishika huku mwishoni na wala sio mwanzoni. Kwa nini? Huu unga unapotoka hapa ndani unatoka kwa pressure. Kwa hiyo ukishika hapa hautaipata target ya moto. Hii pipe itakosa mwelekeo, si tunaona eh? Lakini unashika mwishoni ili kuitafutia stability. Wakati huo utakuwa una press huku. Hii handle ina cha kubebea, lakini hii ya juu kazi yake ni kupress tight. Kwa hiyo una press, wakati huo unaelekeza kwenye moto, utakuwa umezima moto. Nadhani kwa haraka haraka hapa kuna watu walikuwa hawajui namna ya kutumia kizimia moto hiki, tumepata walau elimu. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo tunapaswa tuje tuwaeleze watoto wetu wajue, lakini hawa watoto wakiwa mashuleni watengenezewe kitu kinaitwa fire club, club ya wazima moto. Na tunashukuru kwa sababu tunapata mashirikiano na baadhi ya wakuu wa shule. Tukija kwenye shule zenu kukutana na watoto na kufundisha, mnatupa ushirikiano, tunakutana nao. Basi kwa maelekezo haya ni wilaya yote, shule zote zikaguliwe, vifaa vifungwe, elimu itolewe na usimamizi uendelee kuwepo.
Mkakati namba moja nauona ni kutoa elimu kwa shule zote za wilaya ya Chemba ikijumuisha wanafunzi, walimu na jamii kwa ujumla.
Vema vifaa vipatikane kwa urahisi, na basi vifaa hivyo viuzwe au vipatikane kwa bei nafuu ili shule zote ziweze kumudu kupata vifaa.
Mkakati mmojawapo, kimkakati mwingine ni kuwa na kamati za kuzimia moto shuleni ngazi ya shule ambazo zitaundwa na mwalimu au walimu pamoja na wale wanafunzi wakubwa ambao ikitokea dharura wao wanaweza wakaanzisha hilo jukumu la kukabiliana na moto pale shuleni.
Nashauri pia tuwe na vifaa vya mazoezi ya moja kwa moja, yaani tuwe na fire extinguisher ambazo wakati tunapata elimu tunatumia pia. Tunaweza kuwasha moto kidogo afu tukatumia fire extinguisher ya mazoezi moja kwa moja, kwa sababu kutoa hiyo pini ndio tumeelezwa, lakini ikiwepo ambao kila mmoja atatoa ile pini inakuwa ni rahisi wakati wa janga, inakuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu mazoezi yamefanyika ya moja kwa moja.
Hatua za awali tufundishwe namna ya kutumia vifaa vya kuzimia moto ambavyo vipo kwenye mazingira yetu, kwa mfano kwa kutumia sand bucket.
Niombe Jeshi la Zimamoto washirikiane na TANESCO. Kuna baadhi pia ya miundombinu katika mashule yetu ni chakavu, kwa hiyo inaweza ikapelekea moto kutokea katika mashule yetu. Asante.
Mkakati mwingine nadhani ni shule tuanze kuweka bajeti ya kupata vifaa. Kuna baadhi ya shule pengine capitation sio kubwa, Basi tukianza kuweka walau bajeti kidogo kidogo, baada ya muda tutakuwa na vifaa vya kutosha kabisa. Mimi nadhani tuanze kufanya hivyo, huo ni mkakati wetu na utatusaidia sana.